Na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Nasemaga neno moja rahisi sana kwamba kama kuna vitu vilimfanya Mungu apate kikao cha dharura, viko viwili. Halo, kitu cha kwanza ni kumuumba huyu anayeitwa mtu. Kwa hiyo anasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Ina maana kulikuwa na kikao. Huwezi kusema tu akasema, alikuwa anasema na nani? Kuna aliyokuwa anasema nao kwa sura na kwa mfano wetu. Wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Yaani kama Mungu alikaa anajadiliana jinsi ya kumuumba Eva, anajadiliana jinsi ya kukuumba wewe, anajadiliana jinsi ya kuumba Ernest, anasema na tufanye mtu. Huyo mtu ni nani? Ni mimi, ni wewe. Halo, halo, acha kujidharau, acha kuona maisha yako ya kawaida. Halo, halo, yaani ambaye uliahirisha mambo ya Mungu baadhi, akakaa kufikiria wewe uwe vipi, unafika unajiona kawaida. Sio kweli, sio kweli. 2026 ni mwaka ambao kila mtu lazima utambue thamani yako. Vitu huwa haviendi kwa mtu asiyejitambua, vitu vinaenda kwa mtu aliyejitambua. Hauwezi kubarikiwa, hauwezi kuinuliwa kama hujajitambua na kama hujajitambua thamani yako. Yaani leo naamini Mungu aliahirisha baadhi ya vitu kwa ajili ya kuniumba mimi. Hakuna mtu anayeweza kusimama mbele yangu akayafanya maisha yangu yashuke thamani. Kama ni Mungu aliyeahirisha vitu vingi kuvifanya ili tu anitengeneze mimi, ina maana mimi ni wa thamani sana. Nikwambie kitu kimoja, kama kuna kitu kibaya na kibaya kinachoweza kuingia kwenye maisha ya mtu na kikaharibu kabisa maisha ya mtu, ni mtu kutokuiona thamani yake. Utanielewa, utanielewa. Nikitaka kuyaua maisha yangu na kubadilisha mtazamo, usijione vile ambavyo unatakiwa kujiona. Unielewe vizuri, unielewe vizuri. Ndio maana nitakukosoa kutokana na vitu ambavyo mimi naviona kwa macho yangu, vikiingia kwenye akili yako, vikaikamata akili yako, tayari wewe nimekuondolea nguvu, nimekuondolea uweza, nimekuondolea mamlaka. Utakapopita hata mbele za watu utakuwa mnyonge. Mtu akisema wewe ni mzuri, hebu tuwe wa kweli tu. Mtu akisema wewe ni mzuri, cha kwanza unajiangalia, unaangalia, unaweza kutafuta kioo kiko wapi, unafika kwenye kioo unajiangalia. Kuna mtu kasema wewe ni mzuri, ile neno wewe ni mzuri likishakaa ndani yako, unaanza kuiona hata sura yako tofauti. Halo, halo. Mtu akija akasema hivi naona unajifananisha na watu, yaani wewe ni mbaya, lile neno linaingia, linaanza kukaa ndani ya mtu, linaanza kukubadilisha, linakubadilisha, unaanza kujikataa mwenyewe. Hatutaona chochote chema kutoka kwako, hatutaiona nguvu yako, kwa sababu tayari wewe umejikataa. Mimi ni mtu mzuri, nimeumbwa na Mungu, naielewa thamani yangu. Nikishaielewa thamani yangu, ndipo sasa ni kama nini? Ni kama kitu kilichokuwa kimefunguka sasa tayari kwa kupokea. Vitu vinapoanza kuingia, vitaingia tu kwa sababu tayari vinaingia sehemu ambayo inaeleweka. Leo nitakuombea, tatamka maneno mengi, tatamka umebarikiwa, tatamka unaenda mbali, lakini wewe uelewi wewe ni nani. Napoteza muda wangu. Hata nikikuwekea mikono napoteza nini? Nguvu zangu. Nataka nikwambie, usipoelewa thamani yako hauwezi kusimama kwenye nafasi yako.
Usipoielewa thamani yako, hauwezi kusimama kwenye nafasi yako. Anayesimama kwenye nafasi ni yule aliyeelewa thamani yake. Ndio maana moja ya vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye hizi siku tatu ni kufungua ufahamu wako, ni kuzifungua fikra zako, kuifungua akili yako, kuanza kukufanya uanze kujitambua wewe ni nani, kuanza kufanya uanze kuiona thamani yako, kuanza kufanya uanze kuona wewe ni mtu wa muhimu kiasi gani. Ndio kitu Mungu ambacho anaenda kukifanya, na uwe tayari tu, uwe tayari tu, funguka, jiachie wazi. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kipya kabisa. Mtu unayetakiwa kumfanya kuwa rafiki ni mtu anayeelewa thamani yako. Mtu unayetakiwa kumkimbia kumfanya asiwe rafiki ni mtu asiyeelewa thamani yako. Leo naona niko Iringa, niko na Mkubwa Kisa, naelewa thamani yake. Niko na Otra, naelewa thamani yake. Kwa sababu nikwambie tu, ukielewa thamani yako ukakaa kwenye nafasi yako, hata pepo ataogopa kukuvamia, hata mashetani yataogopa kuingia. Halo, na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Nataka nikupe tu habari njema. Wewe jinsi ulivyo, rangi ulionayo, vyovyote vile ulivyo, wewe umefanywa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mashetani yanaweza kukuvamia kwa sababu umeapa nafasi, umekubaliana na vile wanavyosema watu juu yako. Halo, mtu anakwambia utashindwa, utashindwa, na wewe unasema yaani kweli hata hichi kitu mimi mwenyewe naona tayari umeshavamiwa, umeshatekwa. Anasema kumfanya mtu kwa mfano na kwa sura akatawale. Anayetawala, elewa tu, anayetawala ni yule anayetambua yeye ni nani. Asiyejitambua yeye ni nani hawezi kutawala. Unataka kuvitawala vitu, lazima utambue nafasi yako, wewe ni nani. Mashetani ili yatambue mimi ni nani, lazima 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 mimi nijue kwanza mimi ni nani. Ndio maana yenyewe atakusikiliza, yatasikiliza hata maombi yako. Unajua hata mashetani anasikiliza mnavyoomba. Baba, yaani baba, sijui hivi, sijui hivi, maombi ya ajabu ajabu. Mashetani sasa ndio anaomba hivi, kumbe huyu hajui chochote. Paulo tunamjua, Ernest tunamjua, wewe ni nani? Lakini kuna namna mtu anavyoomba, mtu aliyejitambua anasema, kama anaongea na pepo, analiambia pepo, wewe pepo uko chini miguu yangu, wewe pepo ulikwisha kusetwa, hauna mamlaka juu yangu, hauna nguvu juu yangu, hauna uweza juu yangu. Na lile neno linatoka ndani, kwa sababu huyu mtu anatambua. Pepo lenyewe likiangalia linaona huyu haingiliki. Halo, halo, linaona fanya hili haingiliki. Lakini kuna mtu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ila amechoka, anatamani kila anayemwona amwonee huruma, amsikitikie. Yaani kila akikutana na watu, yaani unajua maisha yangu, amekaa kijiweni na yeye, maisha yangu Mungu tu anajua. Yaani kuna vitu natamani, lakini ndio hivyo. Unajua Mungu anagawa, Mungu anagawa, anampa kila mtu vile anavyotaka yeye. Mimi najua tu wakati wangu bado. Alafu akija kanisani, mimi ni mtawala. Unatawala nini wewe? Acha uongo. Eti mimi ni mtawala? Aliyeumbwa kama wewe ni mimi. Hivyo nakushukuru, lakini umeniambia kwamba nikatawale. Sasa pale hata maombi yangu kama ninaomba ya maombi ya vita yanaanza kuombeka.
Kwa sababu nayaambia yote yanayotawala. Wewe mfalme wa anga unayetawala kwenye hii ardhi, sikia neno la Bwana. Mimi ni mtawala, mimi sio mtawaliwa, hivyo ninakuamuru toka. Anatii kwa sababu gani? Anajua kabisa anayesema anatambua yeye ni nani. Akasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano. Halo, halo, ina maana mtendaji kazi wa Mungu duniani ni nani? Eh? Mtaweka mikono juu ya wagonjwa, anakuja kuweka Mungu? Eh? Anaweka nani? Wengine wanaogopa kusema kwa sababu hawajawahi kuwekea mikono hata katoto kadogo. Ile mikono anaweka nani? Eh? Ila alisema mtaweka nini juu ya nani? Nao. Kwa hiyo anayeweka mikono ni nani? Mtu kusema ni yeye anaogopa kwa sababu anaamini kila kitu ni Mungu. Halo, hivi unaelewa wewe ni Mungu? Eh? Unaelewa wewe ni Mungu? Unaelewa wewe ni Mungu? Sasa kwa kutokuelewa hilo, unaweza kuwa umeyalaani maisha yako muda mwingi. Neno lako linaumba. Halo? Ndio maana akasema tumfanye mtu kwa sura na nini? Na mfano wetu. Halo? Halo? Sasa unamkuta mzazi anamtamkia mtoto mabaya. Tafsiri yake ni nini? Anamuumba mtoto kuwa mbaya mbaya. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani mimi leo ndani yangu kuna nguvu ya kuumba. Naweza nikaumba kitu chema, naweza nikaumba kitu kibaya. Halo? Ukisahau kama wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unaweza ukatamka ujinga juu ya mwanao na mwanao akapitia kwenye yale na yakawa maisha yake, kwa sababu wewe mzazi hukusimama kwenye nafasi yako. Unanielewa? Unanielewa? Kama leo baba yako huyu hapa akasema, jamani, kanisa langu ni maskini, sioni watu wakifanikiwa, sioni watu wakifanya nini. Unaelewa nini kinachotokea? Hata kama mlikuwa na fedha zitaanza kufanya nini? Kukimbia, kukimbia. Umeelewa? Lakini ukija akasema, simuoni maskini ndani ya nyumba hii, simuoni aliyemhitaji ndani ya nyumba hii. Unaelewa nini kinajengeka? Kinachojengeka ni lile neno linaanza kuumba, linaanza kuumba. Ndio maana sasa chochote utakachoenda kukishika kitaanza kukubali. Halo, halo, naposema leo 2026 simuoni mnyonge, ina maana lile neno linaingia ndani. Kama kulikuwa na unyonge, linauondoa. Kama nikishauondoa ule unyonge, huyu mtu anabaki kuwa jasiri. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nikisema 2026 na waona waliokuwa wameinama wakiinuliwa upya, unaelewa nini kinatokea? Lile neno linaingia ndani. Kuna mtu moyo wake uliinama, uliinama, lile neno linaanza kuuinua, kuuinua. Yule mtu anainuka, moyo unainuka, unaanza kushangaa, hata huyu amefanya hivi. Huu ukawe mwaka wa kushangaza kwa jina la Yesu. Ukawe mwaka wa kushangaza kwa jina la Yesu. Utafanya mambo ambayo haukuwahi kufanya kabla kwa jina la Yesu. Utaenda mahali ambapo haukuwahi kufikiri kwenda mwanzo kwa jina la Yesu. Utaishi vile ambavyo watu hawakufikiri utaishi kwa jina la Yesu. Kuwa na mafanikio ambayo watu hawakuwahi kufikiri utakuwa nayo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Niliyesimama leo mbele yako nimefanywa kwa sura na mfano wa Mungu. Mimi ni Mungu niliyeko duniani. Hivyo ninatamka na kila hali zisizo sawa ambazo nilipita nazo 2025 ya kwamba zikuachie kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila unyonge uliopita nao 2025, huo unyonge hautaenda na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukawe mwaka wa kushangaza, Wa matokeo, ukawe mwaka wa miujiza, ukawe mwaka miujiza sisemei kwenye kanisa, ukawe mwaka wa miujiza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Namuona mtu ambaye Mungu anasema ninaanza safari mpya na wewe, ninaanza mwendo mpya na wewe, ninaanza hatua mpya na wewe. Ninatamka juu ya huduma za watu, kuna wakati Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Huduma yako haitakuwa kama ilivyokuwa, kwa kuwa Mungu yuko mahali hapa kuyafanya yaliyopita yasiende tena mbele yetu. Wana wa Israeli, ni kweli, ni kweli, wanaona maadui, wanaona maadui, wanaona maadui. Ndio maana nakuja kusema usiangalie unachokiona kwa macho. Kataa uongo wa shetani, kataa. Kweli kwa macho tunaona maadui, kwa macho tunamuona Farao, kwa macho tunaona vinavyotisha, lakini Bwana anasema usiwaangalie hao, maana hutawaona tena, hutawaona tena, hutawaona tena. Na wewe niseme leo, usiangalie hali yako ya fedha ya mwaka huu, kwa sababu hiyo hali ya fedha uliipitia mwaka uliopita, lakini mwaka huu hali yako ya fedha inakwenda kubadilishwa kwa jina la Yesu. Hali ya umaskini uliyoipitia hautaiona tena. Hali ya unyonge uliyoipitia hautaiona tena. Hali ya kushindwa uliyoipitia hautaiona tena. Ninaona washindi wakiinuka, ninaona washindi wakiinuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sio mimi, inaonekana na macho yetu yanaona, lakini macho yetu yanaona kitu ambacho sicho anachokiona Mungu. Na ndio maana leo nataka niseme, nimekuja kusema mtu ni nani? Wewe mtu umeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Leo Biblia inasema katika Waebrania sura ya 2, anasema ya kwamba mtu ni nani hata umkumbuke? Mtu ni nani hata umwangalie? Anasema ulimvika vazi la heshima, aliyekuwa mdogo punde umemfanya kuwa mkubwa. Wakashangaa, wakaulizane, wakasemezane kwamba ni huyu tunayemfahamu au mwingine. Bwana akafanye mtu mpya leo ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu. Bwana akafanye mtu mpya leo ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, akafanyike mtu mpya, yakafanyike mabadiliko mapya kwa jina la Yesu. Tumfanye mtu tukae, tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Unaelewa tafsiri yake? Tafsiri yake maana yake ni Mungu alijitoa. Yaani unielewe vizuri, sijui kama unanielewa. Yaani yule Mungu alijitoa, alipojitoa akajiingiza kwako, alipojiingiza kwako wewe ukawa Mungu. Kuna mtu haelewi anaposema na kufanya mtu kwa sura na kwa mfano, maana yake Mungu yeye mwenyewe alijitoa. Ndio maana anasema hivi, akapuliza pumzi. Alipopuliza pumzi maana yake ni nini? Akasema mimi najiingiza ndani ya huyu mtu. Nikishajiingiza ndani ya mtu, ninakaa ndani yake. Nikishakaa ndani yake, yeye sasa awe ni mimi. Ndio maana nisema wakatae watu wanaosema mabaya juu yako, wakatae watu wanaofanya usione thamani yako, wakatae watu wanaofanya ujidharau, wakatae watu wanaofanya uikatae thamani yako. Mtu yeyote anayekudharau mwambie nimeumbwa kwa sura na kwa mfano ya Mungu. Unavyoniona hapo unamuona Mungu. Kikao cha pili kilifanyika mbinguni. Hichi kikao Mungu akawaza, huyu niliyemfanya awe mimi anateseka, anaumia, anapitia hali ngumu. Huyu niliyemfanya awe mimi ana machozi. Huyu niliyemfanya awe mimi Ana masikitiko. Sasa nifanyeje? Anasema akaamua tu kuinua sauti, nimtume nani? Nimtume nani? Elewa thamani yako. Ile thamani yako ndio inamfanya Mungu asikae kwa amani, asikae kwa amani. Yaani anapokuona amekukosa wewe, anakosa raha. Sema nimtume nani aende duniani? Elewa vizuri, wakati Mungu anaongea lile, alikuwa anajua kabisa nani anaenda. Kuna watu mnafikiri Yesu aliitika kwa bahati mbaya. Hapana. Wakati Mungu anauliza ni mtume nani, tayari alikuwa anajua anamtuma nani. Aliuliza kwa sababu ilitakiwa kufanyike majadiliano. Kikao cha pili, ni mtume nani aende duniani akawaokoe wanadamu, akawarudishe wale niliowaita wapenzi, leo nawaona maadui. Akawarudishe wale niliojivunia kwamba ni marafiki zangu, lakini leo wamekuwa mbali. Inawezekana siku alivyotaka niwe sio yeye anataka niwe, lakini yupo anayeniona aliyetaka niwe, yeye ananiona mimi wa thamani. Kikao kikamalizika, Yesu akasema, nitume mimi Baba, nitume mimi Baba, niende nikawaokoe. Manake hakuwa anasema tu nikawaokoe, akasema niende nikawarudishe, nikawarudishe wenzangu walio kama mimi, nikawarudishe. Kwa hiyo Yesu anakuja duniani akiwa na mission ya kuja kuwarudisha waliobaki. Nielewe vizuri. Kwa hiyo Yesu anakuja duniani, nini kinafanyika? Anaamua kuishi kama mimi na wewe. Kwa nini aliishi kama mimi na wewe, Bishop Ernest? Ili kwamba ukisema sina hela, na yeye aseme hata mimi maisha kutokuwa na hela nimeyapitia. Ukisema si, yani ajisikia kuchoka, aseme hata mimi nilichoka. Kwa hiyo kuchoka na kujua. Hata mimi yani nilishiwa nguvu. Nilishiwa nguvu kama wewe. Ndio maana Biblia inasema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Alifanyika mnyonge ili sisi tuwe nguvu. Alidharauliwa ili sisi tusidharauliwe. Alionewa ili sisi tusionewe. Kwa nini alionewa? Kwa sababu alikuwa anataka kuondoa kila hali za kuonewa ndani yako, na hivyo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, kila hali za kuonewa zilizoachiliwa na giza juu yako zinakuachia kwa jina la Yesu. Aliishi kama mimi na wewe, lakini maisha ilikuwa ni kuturudisha. Ndio maana hata maombi yako, hata the way unavyoabudu vinaweza vikabadilika. Nielewe, nielewe, nielewe. Ninaposema for you are great, you do miracles so great, there is no one less like you, there is no one less like you, for you are great, you do miracles so great, there is no one less like you, there is no one less like you. Unaelewa nini ninaposema kwa ukuu wako Mungu mkuu wafanya maajabu? Yaani nikuambie kitu kimoja cha kwanza kinachotaka kutoka ndani yangu ni nini? Naliona ajabu la kunifanya mimi. Ninapoanza kufanya maajabu, naanza kumtafakari jirani yangu, nasema hata yule sauti anayoimba na yenyewe imetoka kwako, siwezi kukosa cha kumwambia asante. Ndio maana mwabudu ni mtu ambaye anaelewa thamani yake. Huwezi kumwabudu Mungu kama uelewi thamani yako. Huwezi kumwabudu Mungu kama hujui wewe ni nani. Huwezi kumwabudu Mungu kama hujui alikokutoa. Elewa vizuri. Kuna wakati nilikuwa narudi nyumbani, nikapaki gari, nikaanza kuiangalia nyumba, nikawaza baba yangu alijenga nyumba tukiwa sisi wakubwa. Nikamwambia Mungu, Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hata hii nyumba ni yangu, ila kwa sababu zimejenga, unaona tu kawaida hivi. Hujui kuna watu wanazeeka, wana miaka 90, wako kwenye nyumba za kupanga. Hivi hujui tu.